Meno yako tunayaona, mnatoa barua na kweli vinafungiwa. Hivi hamvioni? Maana mnasababisha mpaka watu wanafikiri labda pengine mnavituma. Lakini swali la pili, kuna tabia ya watu wanaandika kwenye mitandao ya kijamii. Sasa hivi imekuwa kawaida, tunaona kama vitu vya kawaida sana. Ukitaka kucheka unaenda kwenye comment session, kwamba inatokea kitu fulani, lakini katika zile comment zile sasa ndio watu wanaongea mpaka wanaongea tena, wanatukana matusi makubwa na ya nguoni. Saa ingine mpaka kiongozi mkubwa kabisa, Mama Samia, viongozi wakubwa, lakini hatuoni chochote. Sasa mimi najiuliza, haya meno yenu, yani kuna mahali ambapo yanafikia tu kwamba hamuoni au ni vipi? Lakini ushauri wangu, hii semina nzuri sana mkurugenzi na katibu, nzuri nzuri sana, lakini umetu overdose mno. Yaani kupita maelezo. Nilikuwa naangalia kule makamanda wote kuna kipindi walilala. Yaani kama ingekuwa tunaweza kupiga picha, nakwambia kabisa, kama tungeweza kutumamua sasa ule tutumie ule uandishi wetu, kesho tungekuwa na picha za front page, wanatafakari wengi sana. Hizi mada za mwisho sijui kama wamekuelewa.
Hilo la kutafakari ndio sawa sawa. Kulala kamanda halali bwana.
Hizi mada za mwisho nzuri, lakini yani nimesikitika kuna mada ile ya ulinzi, ile ni mada nzuri sana, lakini kimsingi watu tulikuwa tumechoka. Ikikupendeza ili jambo lirudiwe vizuri, kwa sababu haiwezekani kwa siku mnajadili mada 8, 9, very strong mada kwa muda mchache, hujajitendea haki katika mkutano wako. Asante.
Asante Tausi, tumekupata vizuri na kubaliana na wewe. Kwa kweli mada muda umekuwa mfupi sana. Sasa jamani, ni saa 10 kasoro dakika 15 au nimekosea mimi? Saa 11. Saa 11 kasoro dakika 15. Aha, kwa hiyo naomba sasa, naona mengi ilikuwa ni michango ya kuichukua. Sasa labda kama kwa waliotoa mada kuna mtu anaona kuna jambo muhimu, na naomba microphone mzilete, watatolea ufafanuzi pale pale walipo ili tuokoe muda. Kama kuna mtu mtoa mada kuna jambo anaona ni muhimu alipatie ufafanuzi mfupi katika waliotoa mada, waliowasilisha makala. Waliowasilisha makala kuna, naomba upeleke kwa kamanda pale. Dada, aha. Okay. Sawa. DCP Misime, karibu.
Asante sana Mheshimiwa Katibu Mkuu. Langu ni dogo tu kuhusiana na yale aliyosema kaka Balile kwamba tuwape mafunzo wanaotoka depo. Nimtoe tu wasiwasi ndugu yangu kwamba nafikiri sasa hivi utaona hata wale vijana waliotoka juzi tu wana weledi mkubwa sana, kwa sababu tunahakikisha kabla ya kutoka tunaenda kuwapa elimu hii kwanza. Lakini pia wale walioko kule chuoni kuna somo kabisa linalohusiana na namna ya kushirikiana na vyombo vya habari katika wanavyotekeleza majukumu yao. Na wakishapokelewa mikoani hatuwapeleke tu moja kwa moja, makamanda wanawabrush tena. Tuna makao makuu tunawapelekea vitu vya kuwapa. Mojawapo ni namna ya kushirikiana na waandishi wa habari, kushirikiana na wananchi wote na waandishi wa habari. Lakini lingine, Mlilo yuko hapa, lakini naweza
Endelea tu.
ile Noeli alilosema, kati ya vyombo ambavyo vinaripoti mambo ya polisi kwa wingi sana ni kwenye kampuni anayofanya ndugu Noeli. Sasa nikisikia eti kwamba anazungushwa pale kwa Mlilo natia mashaka kidogo, labda ni zamani sana, lakini sio sasa hivi. Na labda ambaye unayekutana naye ni mtu anakuambia kwamba hayupo, yuko likizo, sijui yuko wapi. Huo unanipigia na simu na mimi kuna mtu kaniambia hivi, ili tuondoe hiyo, lakini sidhani kama ni mtu sahihi. Lakini niwapongeze Star TV na Radio Free Africa, mnaripoti sana mambo ya polisi, naonekana kuna ushirikiano mkubwa sana yakiwepo ya kanda maalum. Asante sana.
Asante, nashukuru sana. Na ndugu zangu, kama alivyosema, Utaratibu wa jeshi la polisi, anayetoa taarifa ni RPC. Nadhani wote tunafahamu, lakini tuna upendeleo. Jeshi la polisi limeunda kitengo cha masuala ya habari. Kwa hiyo ukishindwa kumpata RPC unacheki kitengo, na msemaji mkuu wa jeshi la polisi ndio huyo mmemsikia pale unapokuwa. Tusikimbilie kwamba niliwatafuta, sisi wote sio wanataaluma jamani. Nilipomtafuta sijui RPC hakupatikana, wakati umeandika habari ya upotoshaji, hiyo haikupi kinga. It is your burden kutafuta ukweli. Sisi wote waandishi wa habari jamani, au mwenyekiti unasemaje? Si ndio hivyo? Ni jukumu lako mwandishi wa habari kutafuta taarifa sahihi, na kuto kupata taarifa sahihi sio kisingizio ama sio sababu ya kukufanya uandike taarifa iliyopotoshwa. Hayo sio maneno yangu, ni maneno ya kitaaluma. Kaka Kulango, nimekosea? Maana nyinyi ndio walimu wangu. Niko sahihi, si ndio hivyo? Sawa. Maana anasema hivi, alipotafuta hakupatikana wakati mkeka mzima umepotosha. It is your burden. Utakutana na mkurugenzi wa idara ya habari kwa sababu umepotosha. Sasa jamani, kuna mwingine labda katika waliotoa mada anataka ufafanuzi?
Tupo.
Yuko wapi? Yuko wapi?
Nataka kutoa ufafanuzi kidogo kuhusu live broadcast ya kuonyesha moja kwa moja.
Sawa. Sawa, Injinia Kisaka, karibu. Simama wakuone, unajua wewe mwenyewe mrefu afu ukikaa inakuwa shida.
Nataka nitoe ufafanuzi wa observation ya kutangaza moja kwa moja machafuko yaliyotokea Kenya juzi na mpaka yakaenda kotini kusimamisha. Nilijaribu kuongea na mwenzangu regulator wa Kenya, akaniambia walifanya tathmini within one hour, wakaona yale matangazo ya moja kwa moja yalisambaza, yani yalichochea watu wa mikoani kule Nakuru wapi, walipokea, na tathmini yao inaonyesha kwamba walivyokuwa wanaona yale matangazo moja kwa moja yaliwatia hamasa na yaliongeza chuki na yakafanya vijana nao waanzishe furugu huko walipo. Kwa hiyo ina dynamics zake. Unaweza kufikiria kwamba ni haki ya kupata habari, kumbe unachochea tatizo. La pili, sijui ni dada yupi alisema kwamba teknoloji ni nyingi na wengine wanaweza kuonyesha. Nikupe tu taarifa za mwisho za ITU zinasema kwamba wengi wanafikiri kwamba social media, online media ita replace mainstream. Lakini utafiti uliofanywa juzi, badala ya kureplace, ujio wa AI umeiondolea trust online media. Kwa hiyo sasa wanatumia statement zita coexist, na kwamba mtu akitaka kujua taarifa ni sahihi lazima aende kwenye mainstream.
Haya. Maanake na mimi nitaka kusema hilo hilo, tusijichukulie poa. Mimi kwa maoni yangu, uwepo wa akili unde umeimaliza ile inaitwa nini? Inaitwaje? Inaitwa citizen journalism, tunasemaje kwa Kiswahili? Mwalimu Balile. Uandishi wa habari wa kijamii, media jamii. Kwa sababu hata mimi kwa mfano mimi kabla sijaiamini ama hata sijapoteza muda kusoma kilichochapishwa kwenye mtandao wa kijamii, ni lazima niangalie mchapishaji nani. Nikiona TBC I have time kusoma. Lakini unakuta jina lenyewe kwanza hata halieleweki eleweki. Why are you wasting your time? Haina uhakika. Si ndio hivi? Kwa hiyo uzuri wa hili jambo ni kwamba sasa limetutenganisha sisi vyombo vya habari kabisa vinavyodhibitiwa na sheria na tunafanya kazi kwa weledi, tunaaminiwa kuliko mitandao ambayo kila siku inazalisha mambo yasiyofaa. Na sisi ni waandishi wa habari, kuna jukumu la kitaaluma linaitwa fact checking, si ndio hivyo? Sasa mwandishi wa habari, jitahidi sana usiingie kwenye mkenge wa kuchapisha maudhui yaliyotengenezwa na artificial intelligence.
Kwa sababu ukiona mtu kachapisha watu wanapigana mapanga mkoa wa Mara, wewe kwa mujibu wa taaluma yako una nafasi ya kumuuliza RPC kama ni kweli au sio kweli. Wewe kwa sababu umekuta watu wanaitana pale tata bora tata bora, basi na wewe umechukua Mara kuna mauaji. Ah, vipi? Si hao RPC wako hapa, RPC kuna hii video atakwambia mkenge huo, unaachana nao, si ndio hivyo? Fact checking. Nimeona watu wa Jamii Forum wana kitu kinaitwa Jamii Check. Wanachokifanya ni ile ile kazi ya kitaaluma tuliyoisoma shuleni, fact checking. Kabla huja publish, jiridhishe kutoka kwenye vyanzo halisi. Hiki ninachotaka kukiandika ni sahihi. Sawa jamani? Na hili ni jukumu. Na hicho ndio kitakachotutenganisha sisi na wale jamaa zetu walioko mitaani wale. Sasa na sisi serikalini huku tumeongeza juu yake, tumeleta bodi ya ithibati ambayo itakwenda kutoa ithibati kwa waandishi wa habari wana taaluma. Maana yake taratibu, maji na mafuta vinafanyeje? We are good to go. Tujipigie makofi jamani. Sawa, kuna mwingine anataka
La mwisho huko
la mwisho kutoka kwa nani?
UTPC.
UTPC, sawa sawa, karibu.
Sisi tumepokea ni taarifa tu, kwa hiyo tunamshukuru RPC Geita. Taarifa tumeipokea, tutaifanyia kazi. Asante sana.
Asante sana. Nashukuru sana, itafanyiwa kazi. Aha, kuna mwingine mtoa mada mwingine anataka kutoa jibu kwa kifupi, ikiwa kama Kenneth itakuwa vizuri zaidi.
Nashukuru. Naomba nikubaliane na mwalimu wangu Kulangwa, yuko sahihi kwenye sawa na sawia. Mimi mwenyewe nilipata shida sana jana sana, na kwenye swala la Balile kuhusu siku 30 zile za kura za maoni, kumbuka kwamba pia lazima tuendane na miongozo mingine ambayo tunayo tayari. TCRA kwenye kanuni za uchaguzi na utangazaji wana siku 30 kwa ajili ya kura za maoni. Kwa hiyo na sisi ndio maana tumekwenda kule kule kama ilivyo TCRA. Asante.
Asante sana, tunashukuru sana. Aha, kuna aliyebaki? Lilikuwepo moja la kuhusu sisi idara ya habari tunaosajili majarida na magazeti. Vijarida visivyoeleweka tunawatafuta, na niwaambie ukweli, wengi tunawapata. Nilisema wakati fulani wakasema Msigwa unatutisha sijui na nini. Sasa mimi nimewaambia ukweli kwamba ukiingia mtandaoni ukifanya upotoshaji, serikali imefanya investment itakupata. Na vijana hawa kwa kweli tunawakamata, including hawa ambao Tausi umesema wanaandika comments za hovyo, wanachapisha matusi. Na mimi niwaambie ni sehemu kubwa zaidi ya 80% ni wanafunzi. Tuna kesi nyingi kweli, wazazi wanalalamika, wanalia. Na msione nimesemwa sana kwenye mitandao humo baada ya kusema siku ile kule kwenye press conference Dodoma, lakini wazazi wengi sana wamenishukuru na wameongea na watoto. Na nadhani wanaonishambulia wananishambulia kwa sababu mpango umefeli. Kwa sababu wale vijana wengi wanakatisha masomo, kwa sababu ukishafanya kosa la jinai unakuwa subjected to law, si ndio hivi? Ni kwa mujibu wa sheria, sio mimi, ni sheria za nchi yetu. Wewe umekwenda umeenda umemtukana Balile kwenye mtandao, wanaosimamia sheria wanakuja wanakuokota, unapelekwa kwenye vyombo vya sheria. Sasa mzazi unaanza kuhangaika, umeuza mahindi, umeuza kuku, umepeleka mtoto akasome chuo, mtoto hayuko chuoni, yuko polisi. Hebu vaa uhusika, ungekuwa wewe ndio mzazi unajisikiaje? Kwa mimi kwanza nawapongeza wazazi, wameongea na watoto wao. Na sasa hivi taarifa tulizonazo kutoka kwa vyombo vyetu vinavyofuatilia matukio ya wanafunzi wa vyuo vikuu kuongea, kuandika upuuzi kwenye mitandao ya kijamii yamepungua. Na kwa sababu nakwenda kumalizia kabisa na kazi yangu, wewe nije niisemee hapa kabisa. Nyinyi watu wa mitandao mko hapa, watu wa nani? Hii inafanya kazi sawa. Nilikuwa nasema pamoja na kwamba watu wamenipinga sana niliposema kwenye taarifa Dodoma, nawapongeza wazazi wote, wamelipokea jambo hili vizuri, na wazazi wengi wameongea na vijana wao. Taarifa tulizonazo, matukio ya watoto wa shule walioko vyuoni na walioko sekondari kuvunja sheria ya mtandao yamepungua sana, kwa sababu wazazi wameongea na vijana wao Na vijana wameisikiliza serikali, wameelewa na wameacha kuchapisha matusi kwenye mitandao. Waliobaki wachache, lakini sheria ipo, haijafutwa. Sasa Tausi hili ulilolisema la watu wanatukana kwenye comments na nini na nini, wako watu wana kazi ya kuwatafuta wanaovunja sheria mtandaoni, na hili jambo sio la Msigwa, ni jambo la nchi. Sheria zote ndani ya nchi zimewekwa ili zitekelezwe. Ukivunja sheria, wasimamizi wa sheria wanachukua hatua. Hasa Msigwa akisema hivyo hawi mbaya wala hamtishi mtu yeyote. Mimi nina jukumu la kuambia watu, kuwakumbusha kuzingatia sheria. Sawa sawa jamani. Sasa ndugu zangu, mada yangu ilikuwa ni kuhusu matarajio ya serikali kwa sekta ya habari kuripoti matukio ya uchaguzi. Itakuwa ni mada na ndio itakayokuwa inafunga kongamano letu. Kwa hiyo kwanza kabisa naomba niwaambie matarajio ya serikali. Matarajio ya serikali kwa sekta ya habari kuripoti matukio ya uchaguzi mkuu. La kwanza, tunatarajia sekta ya habari yenye waandishi wa habari na vyombo vya habari wataandika, watachapisha na kutangaza habari na taarifa zenye usahihi na ukweli. Usahihi na ukweli, kwa Kikinga, accuracy and truth. La pili, serikali inatarajia